Bonge langu. Wewe ni choshi mimi. Yaani ikiwezekana ni saa 1 mpaka saa 12, saa 12 mpaka kesho.
Kama kupenda malazi ugonjwa, wacha nife. Kwangu hukutaka hukupenda, nidharirike. Kama kupenda malazi ugonjwa, wacha nife. Kwangu hukutaka hukupenda, nidharirike. Samani yangu, samani yangu kwako, samani yangu, ipo siku taitafuta. Samani yangu, samani yangu kwako.
Steve, namba ya mguu wako ni saizi 40. Umeshawahi kwenda dukani kisha ukanunua namba 45 kwa niaba ya mguu wako?
Hapana, sijawahi.
Sasa kwa nini unaamua kuingia kwenye maisha ya ndoa wakati unajua kabisa una upungufu mkubwa wa nguvu za kiume?
Unamaanisha nini?
Mwanaume upo kwenye ndoa na spidi yako ni 0.59 G. Alafu kuna vidume viko mtaani havina mpango wa kuoa leo, kuoa kesho wala mtondogoo, lakini spidi zao ni 4 mpaka 5G. Hivi mwanaume ulioko kwenye ndoa unategemea nini? Yaani mwanaume unaenda safari na mkeo, wakati mke wako akijitahidi na kujikongoja kuitafuta Mbezi, mwanaume muda mrefu umeshafika Chalinze. Wakati mwanamke wako akijipigapiga akijivutavuta kuweza kuitafuta Mlandizi, mwanaume kitambo sana umeshafika Msamvu. Tena umekaa ukimsubiria mkeo aweze kufika, then mwanze safari ya kurudi kwa pamoja. Mwanaume ulioko kwenye ndoa unategemea nini?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba watu wenye upungufu wa nguvu za kiume hawaruhusiwi kuoa?
Steve, kabla sitakujibu swali lako, nami naomba nikuulize. Hivi unadhani mwanaume mwenye shauku ya kupata mtoto anaweza akaishi na mwanamke asiyekuwa na uwezo wa kushika ujauzito?
Unampenda haoni mapenzi.
Kaka, mwanaume asiyekuwa na nguvu za kiume ni sawasawa na mgane.
Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia mapenzi.